Naomba kupitia bunge lako niwahimize wananchi wote kwa ujumla wanaotaka kuchukua maji kutoka katika vyanzo mbalimbali wafahamu kuwa wanao wajibu wa kisheria wa kuomba vibali vya matumizi ya maji hayo katika bodi za maji za mabonde. Maelezo ya kina kuhusu usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji yanapatikana ukurasa wa 10 hadi 27 wa kitabu cha hotuba. Huduma za ubora wa maji. Mheshimiwa Spika, 2021/22 wizara yangu kupitia maabara za ubora wa maji imeendelea kusimamia na kufuatilia ubora wa maji kwa kukusanya na kuchunguza sampuli kutoka katika mifumo ya usambazaji maji kwa matumizi ya majumbani, maji katika vyanzo na maji kwa matumizi mengine ikiwa ni pamoja na viwanda, umwagiliaji, ujenzi, utafiti na ufugaji wa samaki. Vile vile wizara imeendelea kuhakiki na kufuatilia ubora wa madawa ya kusafisha na kutibu maji pamoja na kuhakiki ubora wa maji taka yanayorudishwa katika mazingira. Aidha, katika kulinda afya za wananchi katika mikoa iliyoathirika zaidi na madini ya fluoride, wizara imeendelea kutekeleza mkakati wa kuondoa uondoaji wa madini katika maji hayo ya kunywa na kupikia. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kutoa wito kwa wadau wote kutambua umuhimu wa kupima ubora wa maji kabla ya kuyatumia kwa matumizi mbalimbali. Maelezo ya kina kuhusu hotuba za ubora wa maji yanapatikana katika ukurasa 27 hadi 33 wa kitabu cha hotuba. Huduma za usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021/22 serikali kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA ilipanga kujenga, ukarabati na kufanya upanuzi wa miundombinu ya maji katika miradi 1176. Hadi mwezi Aprili 2021/2022 ujenzi na ukarabati wa miradi 303 umekamilika na kuanza kutoa huduma ya maji safi na salama. Ujenzi wa ukarabati wa miradi 50 unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2022 na utekelezaji wa miradi 823 utaendelea katika mwaka 2022/23. Mheshimiwa Spika, hapa naomba nitumie nafasi hii kulipongeza na kulishukuru bunge lako tukufu kwa michango yao na maoni yao juu ya mageuzi katika wizara yetu ya maji. Mheshimiwa Spika, utakumbuka wizara yetu ya maji, moja ya changamoto kubwa iliyokuwa inakutana nao ni miradi ambayo ilikuwa ikitekelezwa kwa kutumia muda mrefu. Lakini miradi ambayo ilikuwa ikiitwa chefchefu, ambayo zaidi ya miradi 177, bunge lako tukufu likaona haja sasa ya kuanzisha wakala wa maji vijijini RUWASA ili katika kuhakikisha tunakwenda kutatua matatizo ya maji vijijini. Nataka nikupe taarifa Mheshimiwa Spika, kupitia wakala wa maji vijijini, miradi ile ambayo ilikuwa ikiitwa chechefu, miradi 177, nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, miradi 127 tumekushaikwamua katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia Mheshimiwa Spika, moja ya maoni na mapendekezo ya waheshimiwa wabunge ni juu ya uendelezaji wa miradi ya maji. Tumeona na kushuhudia leo zahanati haina daktari, lakini inaweza ikawa na nesi. Leo unaweza ukaona shule ya msingi ama sekondari inaweka walimu kwa maana wataalamu. Miradi ya maji imekuwa ikitekelezwa kwa gharama kubwa. Wakati mwingine tumeweka jumuiya za watumiaji maji, lakini hakuna mtaalamu, hata kama koki imeharibika, mradi unakufa na mradi unapotea. Tumepewa maoni na ushauri na waheshimiwa wabunge kuhusu ya kuweka wataalamu katika miradi yetu ya maji. Mheshimiwa Spika, hakuna sikio lolote duniani lisosikia vinywa vingi vikisema pamoja. Waheshimiwa wabunge, tumewasikia maoni yenu na maoni yenu tumeyapokea, tunayatekeleza. Sasa hivi katika kila mradi wa maji ambapo kuna jumuiya ya watumiaji maji tunamuweka technician pamoja na mhasibu kwa ajili ya kudhibiti mapato na kuhakikisha miradi yetu inakuwa endelevu na wananchi waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Huduma za usambazaji maji na usafi wa mazingira mijini. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kutekeleza miradi ya maji safi na usafi wa mazingira katika miji mbalimbali kwa kutoa vyanzo vya maji vya maziwa, mito, chemchem, visima na mabwawa. Katika mwaka wa fedha 2021/22 jumla ya miradi 114 ilipangwa kutekelezwa katika maeneo ya mijini ambapo hadi mwezi Aprili 2022 jumla ya miradi 40 imekamilika na kuanza kutoa huduma. Aidha, utekelezaji wa miradi mingine unaendelea. Mheshimiwa Spika, miradi ya kuboresha huduma ya maji safi katika mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Spika, serikali imekamilisha utekelezaji wa mradi wa kuboresha huduma ya maji wa Mlandizi Chalinze Mboga kwa gharama ya shilingi bilioni 18. Mradi huo ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 Machi 2022 Aidha, serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia inaendelea na ukarabati na upanuzi wa mfumo wa usambazaji maji safi kutoka kwenye tenki la Chuo Kikuu cha Ardhi kwenda Bagamoyo ambapo utekelezaji wake umefikia 61%. Na hapa nataka niwahakikishie wananchi wa Goba, Mabwepande mpaka Bagamoyo kukamilika kwa mradi huu wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Serikali inaendelea kutekeleza mradi wa kusambaza maji katika maeneo ya Mbezi Makabe ambapo utekelezaji wake umefikia 70%. Hapa tutumie nafasi hii kupongeza Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira DAWASA kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaoifanya katika jiji la Dar es Salaam. Mradi wa maji Mugango Kiabakari Butiama. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na Benki ya Kiarabu kwa Maendeleo ya Afrika yani BADEA na Mfuko wa Maendeleo Saudia yani Saudi Fund inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji Mugango Kiabakari Butiama ambao umefikia 54%. Lakini pia naomba nitoe taarifa ya mradi wa maji wa Tinde Sherui. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na serikali ya India kupitia Exim ya India inatekeleza mradi wa kuboresha huduma ya maji katika miji ya Tinde na Sherui ambao umefikia 60.7%. Mradi wa kuboresha huduma ya maji katika miji 28. Mheshimiwa Spika, moja ya changamoto kubwa ambayo nikiwa nikipata mimi waziri wa maji pamoja na wataalamu wetu ni juu ya utekelezaji wa miradi ya miji 28. Ni mradi ambao ulikuwa katika makaratasi kwa muda mrefu sana juu ya utekelezaji wake. Nitumie nafasi hii kusema ya kwamba usiposhukuru watu hata Mwenyezi Mungu huwezi kumshukuru. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan juu ya utayari wake wa kuweza kusaidia wizara yetu ya maji ili kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa juu ya utekelezaji wa maji katika miji 28. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya India kupitia benki ya Exim India inategemea kuanza ujenzi wa mradi wa kuboresha huduma ya maji katika miji 28 ya Tanzania bara na mji mmoja visiwani Zanzibar kwa gharama ya dola za Marekani milioni 500. Hadi mwezi Aprili 2022 taratibu za kuwapata wakandarasi wa ujenzi katika miji hiyo zimekamilika na mikataba ya ujenzi kwa miji hiyo inatarajiwa kusainiwa kabla ya kumalizika kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Na Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa miradi ambayo itaenda kutekelezwa ni mradi wa Kilwa Masoko, mradi wa HTM Korogwe Muheza Handeni, Mheshimiwa na Spika, na Nyumbu, Ifakara, Chunya, Rujewa, Wanging'ombe, Makambako, Njombe, Kiomboi, Singida, Manyoni, Chemba, Chamwino, Mugumu, Kasulu, Mpanda, Sikonge, Urambo, Kaliua, Kayanga, Geita, Chato, Mafinga, Makonde, Rorya, Tarime, Songea. Mheshimiwa Spika, niliwahi kusema hapa wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Ni muda wa mwaka mmoja tu Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa na anafanya kazi nzuri sana katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, mimi Juma Aweso pamoja na timu nzima ya Wizara ya Maji akiwemo naibu waziri wangu wa maji, hatutokuwa kikwazo kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Spika, miradi ya maji katika maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza, serikali imeamua kutumia vyanzo vya uhakika vikiwemo maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa kupeleka maji katika mikoa ya Mwanza, Geita, Simiyu, Kagera, Mara, Katavi, Kigoma na Rukwa, Ruvuma pamoja na Njombe, na ikiwemo katika jimbo lako Mheshimiwa mbunge wetu na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wako wa Mbeya kutokana na uhitaji mkubwa wa maji. Miradi mingine ambayo inatekelezwa Mheshimiwa Spika ni miradi inayoendelea na utekelezaji ni pamoja na mradi wa kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira Arusha, mradi wa maji safi na usafi wa mazingira katika mji wa Kigoma, na mradi wa maji safi na usafi wa mazingira katika mji wa Lindi, mradi wa kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika mji wa Morogoro, mradi wa maji kutoka mto Kiwila hadi jiji la Mbeya. Na hapa nitumie nafasi hii kukupongeza sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majukumu yako ya uspika, lakini haujalisahau katika jimbo lako la Mbeya. Sisi Wizara ya Maji tumejipanga katika kuhakikisha kutokana na uongozi wako mahiri, Jimbo la Mbeya tuachie sisi katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini pia tuna mradi wa kuboresha huduma ya maji safi katika jiji la Tanga, mradi wa maji Dareda Singu Sigino Mbagala, mradi wa maji safi wa Kiaka Bunazi, mradi wa maji wa Same Mwanga Korogwe, na mradi wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi kwa mkoa wa Simiyu. Na mradi huu wa maji wa Simiyu utakwenda mpaka Lamadi ili katika kuhakikisha wananchi wa Lamadi na Maswa wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Pamoja na miradi mingine inayotekelezwa, lakini pia serikali imepanga kutumia sasa maji ya mto Zigi kwa ajili ya kuyapelesha maji mpaka Mkinga kwa kaka yangu Kitandula katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia tuna miradi ambayo inatekelezwa kwa kutumia fedha za mpango wa maendeleo wa ustawi wa taifa wa mapambano dhidi ya Uviko 19. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kulipongeza na kulishukuru bunge lako tukufu kwa ushauri na maoni juu ya fedha za utekelezaji wa Uviko. Tumepata fedha bilioni 139.5. Tunakwenda kutekeleza miradi 218 katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Na Mheshimiwa Spika, mpango huu tumeupanga vizuri na miradi hii ambayo tunaitekeleza kila jimbo itapata mradi huu katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Spika, mafanikio yaliyopatikana katika wizara yetu ya maji. Mheshimiwa Spika, naomba niseme hatuwezi kusema kwamba tumemaliza kabisa matatizo ya maji, lakini ambacho ninachotaka kusema, jitihada ambazo zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni jitihada za dhati, ni jitihada zenye maono na jitihada ambazo zimedhamiria kabisa kwa ajili ya kumaliza tatizo la maji katika maeneo ya mijini na vijijini. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2022, sekta ya maji imeendelea kufanya maboresho ya kiutendaji na kitaasisi ambayo yameleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya wizara na miradi mbalimbali. Kuimarika ufanisi huo katika sekta ya maji kumeleta mafanikio yafuatayo. Moja, kuongezeka kwa upatikanaji wa fedha za bajeti za kutekeleza miradi ya maji vijijini na mijini kutoka shilingi bilioni 396.77 sawa na asilimia 54.1 mwezi Aprili 2021 hadi shilingi bilioni 778.92 sawa na asilimia 95 mwezi Aprili 2022. Mheshimiwa Spika, kukamilika na kutoa huduma kwa miradi 127 kati ya miradi 177 iliyokuwa na changamoto za muda mrefu. Kununuliwa kwa seti 25 za mitambo kwa ajili ya kuchimba visima. Na hapa niseme Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais katika fedha ambazo ametupa kwa ajili ya kuhakikisha tunanunua mitambo 25, dhamira yake katika kila mkoa unapatiwa mtambo kwa ajili ya kutimba visima ili wananchi katika mikoa hiyo na mijini na vijijini waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tunatambua si maeneo yote ambapo utakapochimba chini utapata maji chini ya ardhi. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha juu ya ununuzi wa seti 5 za ujenzi wa mabwawa kwa maana ya mitambo ambayo itakuwepo katika kila kanda ili kuhakikisha tunakwenda kuchimba mabwawa wananchi wapate huduma maji maeneo yenye ukame pamoja na mifugo yao. Lakini pia tumepata fedha kwa ajili ya kununua seti 4 za vifaa ya utafiti wa maji iliyokuwepo chini ya ardhi ili katika kuhakikisha wananchi wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Miradi kukamilika kwa wakati baada ya kuchukuliwa hatua stahiki kwa wakandarasi na wataalamu wasiowajibika. Na hapa Mheshimiwa Spika, naomba nikazie. Sisi Wizara ya Maji tunatambua kwamba maji ni uhai na maji hayana mbadala. Unaweza ukapata wali badala yake ukaamua ule ndizi. Lakini kwa mtu ambaye anakosa maji manake anapata maradhi. Sisi kama Wizara ya Maji tunatoa maelekezo mahususi. Hatutocheka na mtaalamu yoyote wala hatutocheka na mkandarasi yoyote. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tutacheka kwa kuona maji yanatoka bombani katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Kuongezeka kwa kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kutoka asilimia 72.3 vijijini na asilimia 86 mijini kwa mwaka 2020 hadi 2021 hadi asilimia 74.5 vijijini na asilimia 86.5 mijini. Kukamilika kwa jumla ya miradi 341 ya maji ambapo kati ya miradi hiyo ya vijijini ni miradi 301 na mijini miradi 40. Baadhi ya miradi hiyo ni pamoja na Misungwi Mwanza, Okasmet Simanjiro, Chalinze Mboga Pwani na Longido katika jiji la Arusha. Kukamilika na kuanza kutumika kwa mfumo wa taarifa za miradi na huduma ya maji ambao utakuwa ukipatikana kupitia simu za kiganjani unajulikana kwa jina la Maji App Mfumo huo umerahisisha upatikanaji wa taarifa mbalimbali za miradi ya maji pamoja na hali ya huduma ya maji nchini. Kukamilika na kuanza kutumika mfumo wa pamoja wa uandaaji wa ankara za malipo ya maji, yani Unified Billing System, unaosaidia kupunguza malalamiko ya ankara kwa wateja. Na hapa Mheshimiwa Spika, naomba niseme ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, lakini pia mwananchi asisahau kwamba ana wajibu wa kulipia bili za maji, lakini wajibu huo wa kulipia bili za maji usiwe bambikizi. Na sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga katika kujenga mifumo ya kutatua malalamiko haya ambayo yamewasilishwa na waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, kizuri huigwa. Tunaona wenzetu wa TANESCO leo hii wanatumia mifumo ya kisasa juu ya prepaid katika kwa maana ya mita za luku. Ni muda mwafaka sasa Wizara yetu ya Maji kwenda kuwekeza katika prepaid mita ili katika kuhakikisha tunaondokana na malalamiko yasiyokuwa na ulazima juu ya ubambikizaji wa bili za maji. Lakini pia kukamilika kwa ukarabati wa jengo la bweni lenye uwezo wa kulaza wanafunzi zaidi ya 160 katika chuo chetu cha maji, katika kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu rafiki ili vijana wengi waweze kupatikana pale na kuweza kuwekeza katika miradi yetu ya maji. Lakini mwisho, kukamilika kwa usimamizi wa rasilimali za maji kwa kuendelea kutambua, kuweka mipaka na kuhifadhi vyanzo 178 vya maji pamoja na kuandaliwa kwa mipango ya utunzaji wa maeneo ya vidakio vya maji katika mabonde yote nchini. Changamoto zilizojitokeza na hatua zilizochukuliwa. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2021/22 Wizara imekabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo mahitaji makubwa ya fedha kwa ajili ya uwekezaji wa miradi mikubwa ya maji, lakini pia mabadiliko ya tabia ya nchi. Tume experience kwa kipindi hichi kifupi, tumeona eneo la Dar es Salaam kupitia mabadiliko ya tabia ya nchi, kina cha maji kupitia mto Ruvu kilipungua. Kwa hiyo hizi ni moja ya changamoto ambazo tulipitia katika wizara yetu ya maji. Lakini Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto hizo, hatua mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa, ikiwemo kuendelea kutafuta vyanzo vya fedha, ikiwa ni pamoja na kutumia fedha za ndani kutekeleza miradi mikubwa, lakini pia kuongeza kasi katika kutenga kwa ajili wataalamu wa kutosha, pamoja na kutekeleza mkakati wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kutekeleza miradi ya maji ambayo itatumia vyanzo vya maji vya uhakika kama vile mito mikubwa pamoja na maziwa. Maelezo ya kina kuhusu changamoto na hatua za kukabiliana na changamoto hizo yanapatikana ukurasa wa 75 hadi 78 wa kitabu cha hotuba. Vipaumbele na mpango wa utekelezaji wa mwaka 2022/23. Vipaumbele vya mwaka 2022/23. Mheshimiwa Spika, vipaumbele vya wizara kwa mwaka 2022/23 ni pamoja na kukamilisha ujenzi, ukarabati na upanuzi wa miradi inayoendelea kutekelezwa. 2, kuanza ujenzi wa mabwawa ya kimkakati ya Kidunda na Farkwa. 3, kuanza ujenzi wa miradi ya maji mipya ikiwemo miradi ya maji katika miji 28. 4, kuendelea na shughuli za utunzaji wa vyanzo vya maji ikihusisha kutambua, kuweka mipaka na kutangaza kwenye gazeti la serikali ili vyanzo hivyo vilindwe kisheria. 5, kutekeleza miradi ya maji kwa kutumia vyanzo vya uhakika ikiwemo maziwa makuu pamoja na mito mikubwa. Mpango wa utekelezaji kwa mwaka 2022/23. Usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji. Mheshimiwa Spika, sote tunatambua kuwa kilimo, uzalishaji wa nishati ya umeme, malighafi za viwandani, usafirishaji majini, ujenzi na shughuli nyingine kwa sehemu kubwa zinategemea uwepo wa rasilimali za maji za kutosha. Vyanzo vya maji vina mchango mkubwa sana katika uwepo wa rasilimali za maji na usalama wa maji kwa ujumla. Katika mwaka 2022/23 Wizara imepanga kutambua, kuweka mipaka na kutangaza vyanzo 44 kwenye gazeti la serikali kwa lengo la kuhifadhi na kulinda vyanzo hivyo kisheria na kutekeleza mipango ya utunzaji wa vidakio vya maji iliyoandaliwa katika mabonde yote 9 nchini. Ujenzi wa mabwawa. Mheshimiwa Spika, mradi wa bwawa la Kidunda limechukua muda mrefu kuanza ujenzi kutokana na azma ya serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa kibali cha kuanza ujenzi wa bwawa hilo katika mwaka 2022/23. Aidha, serikali itaanza ujenzi wa bwawa la Farkwa na mtambo wa kutibu maji baada ya kupata fedha za mkopo kiasi cha dola za Kimarekani milioni 125.3 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Hii inaonyesha nia njema ya Mheshimiwa Rais ya kumtua mama ndoo kichwani. Huduma za maji safi na usafi wa mazingira vijijini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 Wizara imepanga kutekeleza jumla ya miradi 1029 ya maji vijijini, ambapo miradi 648 ni miradi inayoendelea kutekelezwa na miradi 381 ni miradi mipya.
Aidha, katika kuimarisha uendelevu wa huduma za maji na usafi wa mazingira katika maeneo ya vijijini, serikali imepanga kuzijengea uwezo jumuiya za watumiaji maji 2466 zilizopo na kusajili jumuiya mpya 704. Mpango wa matumizi ya maji ya maziwa makuu. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza kwa kutumia maziwa makuu, katika mwaka 2022/23 serikali itaanza ujenzi wa mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi katika mkoa wa Simiyu utakaotumia maji ya Ziwa Victoria. Aidha, itaendelea kuongeza chanzo cha Butimba ili katika kuhakikisha wananchi katika maeneo ya jiji la Mwanza kwa maana Nyamagana na Ilemela wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Miradi ya maji safi na usafi wa mazingira mijini. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha malengo ya kisekta ya kuwapatia wananchi mijini huduma ya maji ya kutosha, serikali itatumia vyanzo vya uhakika vikiwemo maziwa makuu, mito mikubwa na mabwawa. Katika mwaka 2022/23 wizara imepanga kutekeleza jumla ya miradi 175 ya maji mijini. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali inatarajia kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa miradi kutoa maji kutoka mto Ruvuma kupeleka manispaa ya Mtwara Mikindani pamoja na vijiji na vitongoji vilivyopo ndani ya kilomita 12 ya bomba kuu, mradi wa kutoa maji mto Kiwira kupeleka jiji la Mbeya, mradi wa kutoa maji mto Rufiji kupeleka jiji la Dar es Salaam na maeneo ya pwani. Utekelezaji wa miradi hiyo utasaidia maji ya uhakika na yenye kutosheleza kwa maeneo ya mijini. Mpango wa kuboresha huduma ya maji safi katika jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto ya huduma ya maji ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi wa jiji la Dodoma kutokana na ongezeko kubwa la watu baada ya makao makuu ya serikali kuhamia Dodoma na ongezeko la shughuli za kiuchumi na kijamii. Mahitaji ya maji safi katika jiji la Dodoma kwa sasa yanakadiriwa kuwa ni lita milioni 133.8 kwa siku, ambapo uzalishaji kutoka vyanzo vyote vya maji ni lita milioni 66.7 kwa siku. Hivyo kuna upungufu wa maji katika jiji la Dodoma kwa takriban lita milioni 67.1 kwa siku, sawa na asilimia 50.2. Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kutatua changamoto hiyo, serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imepata mkopo wa dola za Marekani milioni 125.3 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, African Development Bank, kwa ajili ya kuanza ujenzi wa bwawa la Farkwa na mtambo wa kusafisha na kutibu maji, ambapo ujenzi wake utaanza mwaka wa fedha 2022/23. Mheshimiwa Spika, katika suluhisho la kudumu la kutatua changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji katika jiji la Dodoma, serikali inatarajia kutoa maji ya Ziwa Victoria na kuyafikisha katika jiji la Dodoma kupitia mji wa Singida. Serikali inaendelea kutafuta fedha vyanzo mbalimbali ili mradi huo uweze kutekelezwa. Mheshimiwa Spika, chuo cha maji. Mheshimiwa Spika, katika kukifanya chuo cha maji kuwa bora zaidi na kuweza kutoa wataalamu wa maji watakaotumika katika usimamizi na uendeshaji wa miradi ya maji hususan vijijini, pamoja na kufanya tafiti za kutatua changamoto mbalimbali katika sekta ya maji, katika mwaka wa fedha 2022 serikali imepanga kujenga na kukarabati majengo kwa maana ya miundombinu katika kampas za Dar es Salaam na Singida ili kujenga miundombinu rafiki ili vijana wetu waweze kupata mazingira mazuri ya kujifunzia na kuhakikisha wanakwenda kutumika, kuhakikisha wanasimamia na kufuatilia miradi ya maji vijijini na wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Shukrani. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena na kwa namna ya kipekee kabisa, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu mpendwa, kwa kuipa kipaumbele sekta ya maji na kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji. Hadi ninapowasilisha hotuba yangu hii, asilimia 95 ya bajeti iliyopitishwa kwa mwaka 21/22 imekwisha tolewa. Hii inaonyesha dhamira yake ya dhati ya kumaliza changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango kwa ushirikiano wake mkubwa katika wizara yetu ya maji. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, ambaye ni waziri mkuu wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ushirikiano mkubwa ambao wanaotupatia sisi Wizara ya Maji katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote waliochangia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha utekelezaji wa shughuli za sekta ya maji, ikiwa ni pamoja na nchi rafiki zikiwemo Uingereza, Ujerumani, India, Marekani, Korea Kusini, Uholanzi, Hispania, Misri, Ufaransa, Kuwait, Ubelgiji, Morocco, Italia na Saudi Arabia. Aidha, nimshukuru mashirika ya maendeleo na taasisi za kimataifa, mifuko ya maendeleo, idara mbalimbali za maendeleo ya kimataifa, mashirika ya nchi wahisani na mashirika ya kimataifa. Vile vile napenda kuyashukuru mashirika na taasisi za kidini pamoja na taasisi zilizoko za kiserikali, lakini zisizo za kiserikali. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wadau mbalimbali wa viwanda pamoja na masupplier wote katika wizara yetu ya maji katika kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji. Lakini kwa namna ya kipekee tunawashukuru Munanuru kwa ushirikiano wao mkubwa katika wizara yetu ya maji katika kuhakikisha kwamba tunapeana support kuhakikisha wananchi wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, ninaomba nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa dhati viongozi wenzangu wa Wizara ya Maji, Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca Winfred Mahundi, Naibu Waziri wa Maji. Niseme kwa dhati ya moyo kabisa, Mheshimiwa Spika, naibu wangu waziri wa maji ni jembe, ni jembe wembe ambalo linatosha mpaka chanje na baki. Kwa kweli amekuwa akinipa ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha kwamba wananchi wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru katibu mkuu wetu Mhandisi Anton Damiani Sangu kwa kazi kubwa na nzuri ameyofanya katika wizara yetu ya maji. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru Mhandisi Nadhifa Sadiki Kemikimba, kwa kweli naibu katibu mkuu wetu amekuwa akifanya kazi kwa dhati kabisa katika kuhakikisha tunafanya mabadiliko katika wizara yetu ya maji. Lakini kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Spika, ukimwona kobe juu ya mti amepandishwa pandi mwenyewe. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wataalamu wote wa wizara na watumishi wote wa Wizara ya Maji pamoja na maafisa watendaji wakuu na watumishi wa taasisi zopo chini ya wizara kwa ushirikiano mkubwa kwangu pamoja na kujituma kwao katika kuhakikisha malengo na mipango ya Wizara ya Maji inatimia, bila ya kuwasahau wenyeviti wa bodi wote, lakini pamoja na watu muhimu sana ambao wanatusaidia kutekeleza majukumu yetu ya kila siku, madereva wetu wote wa Wizara ya Maji pamoja na masekretarieti wetu ambao kwa kazi kubwa na nzuri ambao wanaoifanya. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee ninaishukuru sana familia yangu kwa upendo, ushirikiano na faraja katika kipindi chote cha kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, wabunge nyinyi wote ni mashahidi. Leo wake zangu wote wawili wamekuja hapa kunisapoti. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, haya sio mapenzi, haya ni mahaba mazito sana. Mheshimiwa Spika, mimi ninawapenda sana. Ukiniona nachakalika ni kwa sababu tu ya ukaribu wao na ushirikiano mkubwa ambao wanaonipa. Mimi Juma Aweso taendelea kuwapenda sana wake zangu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Bila kumsahau Mheshimiwa Spika, mama yangu mzazi Fatuma Omari Masanga. Kwa kweli tangu tuondokewe na baba yetu Hamidu Aweso amekuwa imara katika kuhakikisha vijana wake tunasoma. Leo mpaka tumefikia hapa pamoja na kazi zake za mama ntilie. Nikushukuru sana mama yangu. Umejibana leo umeweza kutufanya kutoka mtoto wa mama ntilie leo nimekuwa mkemia mpaka mbunge mpaka waziri wa maji. Mama, sina maneno matamu zaidi ya kusema asante sana na Mungu akubariki sana. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana shangazi yangu ambaye ni baba mlezi Mtanga Aweso, ambaye pia ni diwani wa viti maalum katika jiji la Tanga, kwa kutusimamia sisi leo mpaka hii tupo. Tumekuwa na faraja kubwa pamoja na mzee wetu kufariki, lakini umesimama imara katika kuhakikisha tunafikia hapa tulipo. Lakini kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Pangani kwa uvumilivu wao na ushirikiano wao wanaonipa mimi mbunge wao. Nataka niwaahidi wananchi wangu wa jimbo la Pangani, sina Marekani nyingine, Marekani yangu ni Pangani, na nitafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha wananchi wa jiji la mji wa Pangani wanatoka Pangani mpaka wanapaa angani katika kuhakikisha wanapata maendeleo makubwa. Lakini kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe binafsi pamoja na bunge lako tukufu kwa ushirikiano wao mkubwa. Tunajua kabisa wizara yetu ya maji imekuwa na changamoto nyingi sana, lakini Mheshimiwa Spika, niahidi na niseme tumetoka mbali sana. Maoni na ushauri ambao wametupa waheshimiwa wabunge, wizara yetu ya maji sasa si wizara ya ukame, ni wizara ya maji katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Maombi ya fedha kwa mwaka 2022/23. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, ninaomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 709 milioni 361 laki sita na saba elfu kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2022/23. Kati ya fedha hizo matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 51 Milioni 462,269,000, ambapo shilingi bilioni 16 na milioni 700 laki tano na thelathini na nne elfu ni kwa ajili ya kuharamia matumizi mengineyo, yani OC, na shilingi bilioni 34 milioni 761 laki saba na thelathini na tano elfu ni kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi wa wizara, RUWASA na chuo cha maji. Jumla ya bajeti ya maendeleo ni shilingi bilioni 657 milioni 899 laki tatu thelathini na nane elfu, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 407 na 64, shilingi bilioni 407 na milioni 64 laki nane na sitini elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 250 milioni 834 478 elfu ni fedha za nje. Mheshimiwa Spika, ninaomba tena kutoa shukrani zangu za dhati kwako na waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Hotuba hii pia inapatikana katika tovuti ya wizara www.maji.go.tz. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono na hivyo.